Kama kuna mtu ambaye anakapitia ni Sabina. Sabina sasa hivi si mtu mmoja ambaye anamwandama, wamefika watu wane. Tuanze na Saida, tukuje Nora, tukuje Asha, tukuje sasa Bryson. Hawa watu wane wameamua kuungana pamoja kuhakikisha kwamba Sabina hapumui. Mtazamaji, Sabina alikuwa ametaka kumcon Tyrone 5 million. Bryson akakuja akakataa. Haya, kwa upande mwingine Sabina alikuwa ameshirikiana na boyfriend yake Celeste Matthew, na sasa tumeweza kuona Nura akona Matthew kuhakikisha kwamba ana collect all information from Matthew, na akishapata all information from Matthew inaenda kuwa very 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 easily kwa yeye kuhakikisha kwamba amemnasa huyo Sabina. Haya, kwa upande mwingine mtazamaji, Asha ambaye alikuwa anaungana na ama alikuwa kwa ukaribu sana na Sabina ameamua kuunga mamake mkono safari hii, wakihakikisha kwamba they collect all evidence njo waweze kuhakikisha kwamba huyu Sabina anakapitia. Na unajua Saida alikuwa ameona zile before, alikuwa ameona zile vitu za uganga uganga za uchawi uchawi zikiwa kwenye room ya Sabina, lakini alipoambia kila mtu hawakuamini. Na huu ndio wakati mwafaka wewe pia kuzidi kufuatilia zaidi, ndiposa wazidi kumnasa huyu ambaye ni Sabina zaidi. Sabina saa hii sijui ataelekea wapi, sababu siri zake zote zitajulikana. Kitu cha kwanza unafahamu mtazamaji, huyu Sabina ameamua kumteka hadi mtoto wake nyara. Hii ni kitu cha kushangaza sana, ndio aweze kupata pesa ama benefits zake, na mtoto wake anazidi kuumia. Siku mtoto wake pia atajua, atakuwa adui yake mkubwa, maana kitu ambacho Tina amepitia ni kigumu zaidi. Zidi kufuatilia, zidi kusubscribe ikiwa unapenda kazi hii, like video hii ikiwa hii ni mara yako ya kwanza, na usiweze kusahau kuzidi kufollow kama unafuatilia zaidi pale TikTok, Facebook na wale ambao kwa YouTube weza kuweka hiyo alama ya subscribe. Mtazamaji, just subscribe ikiwa this video imekubamba kwa njia hii ama ile. Thank you so much for watching.